Wanaume ni walinzi, wanaume ni wasimamizi, wanaume ni walimu, wanaume ni wakufunzi katika kujenga kile wanachokihitaji. Lakini wanaume hawa shida ni kwamba wanakosa elimu na wengine hawako tayari kujifunza undani wake. Wanatamani vizuri, lakini namna ya kuvijua wanashindwa, na wakati mwingine mpaka watumie njia yenye kuaibisha. Hapa nazungumzia zile dalili 14 za mwanamke bikra. Ni ajenda ya kila mwanaume katika kumpata mwanamke huyu. Tatizo ni kwamba ni vipi tunaweza kumjua pasipo na kumtongoza au pasi na kuvua mwili wake. Tujifunze dalili 14 za mwanamke bikra. Karibu sana, naitwa DEDEDSHUD. Kwanza tuanze kuwafahamu wanawake ni viumbe wa aina gani, lakini pia tujue tofauti kati ya wanawake hawa wakoje. Zipo dalili 14 za mwanamke bikra, lakini zipo dalili 7 ambazo dalili hizi ni lazima mwanamke bikra uzione. Yawezekana 7 zikawa kwa ndani zikakutia shida kidogo kuziona, lakini 7 ni lazima uzione bila ya matatizo yoyote. Nikizungumzia 7 kwa maana lazima, kuna 7 nyingine zinafanana na wale ambao sio bikra. Lakini mwanamke bikra ana dalili 14 ambazo ni kama zifuatazo. Moja kabisa, mwanamke ameumbwa na maumbile yenye lainishi ya kulainika, na maanisha maumbile yake katika makalio yake. Ukiyatazama makalio ya mtoto mdogo na ukiyatazama makalio ya mtu mzima, na maanisha makalio ya mtoto mdogo ambaye hajawahi kuingiliwa na makalio ya mtu mzima ambaye hajawahi kuingiliwa, inaweza akawa na tofauti ndogo sana, lakini pia tofauti hii ikawa inafanana. Ukiangalia mwanamke mdogo ambaye hajawahi kuingilia, ni vigumu sana kuona makalio yake yanatikisika. Na hata ukiangalia mwanamke mkubwa ambaye amepevuka na hajawahi kuingiliwa, utaona mtikisiko wake ni tofauti na mwanamke mkubwa mwenye makalio ambaye ameshawahi kuingiliwa. Sasa hapa kunahitajika umakini zaidi pale Mungu alipokupa nuru ya macho katika kutazama mwanamke katika utikisaji wake wa makalio yake. Tumtazame mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye ni bikra hajawahi kuangalia, daima mwili wake hucheza kutokana na emotion ya mwendo unavyotembea. Yaani jinsi anavyotembea ndivyo jinsi moshini yake ya mwili inavyocheza. Yaani kwa maana hatua ya kwanza mtoto anapotembea, ina maana kwamba tako moja litanyanyuka juu, tako la pili litakwenda chini. Tako moja litanyanyuka juu, tako la pili litakwenda chini. Ni maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtetemeko wowote unaoweza kutokea katika nyama mbili zinazopigana kati ya tako na tako, zaidi ya emotion ya kupanda na kushuka kutokana na miguu anayotembelea. Tofauti kati ya mtoto huyu na tofauti kati ya mtu mzima ambaye hajawahi kuingiliwa ni ndogo sana. Mtu mzima ambaye amepevuka hajawahi kuingiliwa, emotion yake yeye inacheza kwenye mapaja na sio kwenye makalio. Na inacheza kwenye mapaja kwa sababu paja ni laini, paja lina vibration yenye kujitegemea. Kwa hiyo unakuta utikisaji wake unakuja kwenye mapaja na sio kwenye makalio. Kwa nini mwanamke bikra makalio yake hayana vibration? Tunapozungumzia vibration, tunazungumzia ule mtetemeko mkubwa ambao leo watu imekuwa ni kawaida ama imekuwa ni mvuto kuwavutia wanaume. Na wakati mwingine wanawake wanapoambiwa wajistiri, wakati mwingine ni kwa faida yao wenyewe ili wasidhalilike kwa wale mafundi wanaowajua vizuri katika kuwatazama. Sasa kwa nini mwanamke hatikisiki ambaye hajawahi kufanya mapenzi ama ambaye hajawahi kubikiriwa? Ukiangalia katika maumbile ya mwanaume katika uingiaji wake wa nyuma, watu wanasema kutolewa marinda.
Unaelewa nini tafsiri ya mtu kutolewa marinda? Kwa nini mtu anasema ametolewa marinda? Na kwa nini ukitolewa marinda unakuwa hata kazi ya jeshi wewe hupati? Kwa sababu marinda ni kama bolti iliyoshikilia ama iliyofungamanisha mwili kuwa sehemu moja, usitikisike na wala usicheze. Ni sawasawa na mzigo uliofunga kwenye bodaboda, usidondoke ukaufunga na mpira. Ile inaleta hali ya usalama wa mzigo ulioubeba. Ndivyo binadamu alivyo. Katika mwili wake akatengenezewa marinda ambayo yatamfanya yeye kuwa mwanaume rijali, mwanaume ambaye amekamilika kutokana na shinikizo la mshikamano wa mwili vile unavyotakiwa kuwepo. Sasa mwanamke anapokuwa bikra anakuwa na muunganiko wa tupu zake za ndani ya uke, hali ambayo inapelekea kuachanisha ama kufungamanisha mwili wake sehemu nyingine pia usicheze. Ndio maana mwanamke unapojaribu kumtoa bikra ni lazima apate maumivu makali sana. Hii ni kwa sababu tayari lile shikamanio ambalo umeweza kulishika kutokana na maumbile yake ya ndani, kutokana na tupu zake, inapelekea tayari kuwa separate, yani kila kimoja kinajitegemea, hali ambayo unaupelekea mwili kuwa wazi na kujitikisa wenyewe kwa sababu hauna kitu ambacho unashikilia. Na hii ndio sababu inayompelekea mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa kutengeneza vibration kupitia makalio yake. Kwa dalili ya kwanza ya mwanamke bikra, huwa hatikisiki makalio, isipokuwa anakwenda kutokana na emotion ya miundombinu ya maumbile ya kibinadamu katika kupanda na kushuka wakati wa kutembea. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya mwanamke bikra daima huwa ni mwenye wingi wa aibu. Amejawa na wingi wa aibu. Yeye ni mtu wa kuitikia ndio na ni mtu wa kuitikia no. Yaani ninaposema hivyo nina maana huwa ni mtu ambaye hana majibu. Yaani yeye ni mtu wa kusikiliza tu. Ingawaje anaweza akawa na majibu, lakini ndani yake akakosa majibu kwa sababu hajui nini cha kufanya. Ndio maana mwanamke bikra unaweza ukamchukua, unaweza ukamtongoza, anaweza akakukubalia yote, lakini kitendo cha kufika ndani kuanza kumvua nguo, ndio tayari unaanza kuona utofauti wake wa namna aibu aliyokuwepo nayo ndani mwake. Kwa hiyo dalili ya pili ya mwanamke bikra ni wingi wa aibu ndani yake. Dalili ya tatu ya mwanamke bikra huwa hanaga jibu. Tunaposema hana jibu, maana yake yeye ni mtu wa kuitikia tu ndio au hapana. Yaani ni mtu ambaye wa kusubiri nini kinafuata. Lakini wakati anasubiri nini kinafuata, ndipo tayari athari imemuingia ya kutoa usichana wake. Na ndio maana watu wote waliobikiri wanawake, hata kama waliwapenda, walipata shida sana katika kuwatoa hiyo bikra. Na hii ni kwa sababu mwanamke yule alikuwa hana majibu sahihi, anaamini kile kinachofanyika kwake ni sehemu salama au si sehemu salama, lakini kwa sababu anakupenda inamlazimu yeye kufanya vile ili maisha yake yaende. Kwa mwisho wa siku anaambulia maumivu, tayari anakuja kujuta baadaye kwamba alichokifanya sio. Na hii imepelekea kutokana na yeye kukosa majibu ya no au hapana, kwa sababu anakuwa hajui chochote katika ubongo wake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huwa anakosa majibu sahihi ya kuweza kumpa mtu. Hii ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, mwanamke bikra huwa ni mtu ambaye haishiwi na sababu. Tunaposema haishiwi na sababu, ni kwamba kile unachojaribu kumwambia yeye lazima aingize sababu ya kukukwepa. Kwa mfano, ukimwambia nakupenda, anaweza akakwambia subiri nitakupa jibu. Ukimwambia naomba tuonane, anaweza akakupa jibu lolote lile, ili mradi yeye aweze kukuepesha katika kile ambacho wewe unamwambia. Ili mradi tu kukuepesha kile ambacho wewe unamwambia. Haimaanishi kuwa hapendi, la hasha, anapenda sana, lakini katika kupenda kwake yeye ni katika faraja zaidi, sio katika hisia zaidi.
Tofauti na mwanaume ambapo anapomtafuta mwanamke yeye hufikiria hisia zaidi kuliko swala zima la furaha zaidi. Kwa hiyo mwanamke bikra anapokupenda daima yeye anatamani tu mpige story, mzungumze, mtengeneze furaha, story za kawaida. Kinyume na hapo ni mtu ambaye atakutengenezea sababu ambazo ndani yake huwa hazina majibu kwa lengo tu la kukukwepa. Na ndio maana wanaume wenzangu wengi waliotoa bikra, mara nyingi wanawake waliotoa waliwafosi kuingiza mpaka geto. Sasa basi twende kwenye dalili ya tano. Dalili ya tano ya mwanamke bikra, unapokuwa naye ndani, yani kwa maana unapomwingilia, lazima mwili wake utetemeke. Lazima mwili wake utetemeke. Tunaposema kutetemeka, ile inasababishwa na mshtuko wa moyo, wasiwasi. Anajenga dhamana ya wasiwasi ya kuamini kwamba lile tukio ambalo anakwenda kulifanya litakuwa na maumivu kwake. Kwa hiyo mwili wake ni lazima uwe na wasiwasi, tena kwa kutetemeka, tena kutetemeka kuliko kukubwa, na zaidi kutetemeka kule kunazidi zaidi kwenye miguu yake, na inazidi zaidi miguu yake pale ambapo unapokuwa umeitoa bikra. Mwanamke miguu hutetemeka zaidi. Nimejaribu kuzungumza hili kwa sababu leo zipo bikra za aina nyingi. Zipo bikra za ndimu, zipo bikra za tube, lakini zipo bikra za Mungu. Sasa hapo tunazungumzia ile bikra ya Mungu. Bikra ya Mungu unapoitoa mwanamke ni lazima kwanza mwili wake na zaidi kwenye maumbile yake ya chini yatetemeke tena kwa kiwango kikubwa sana, na ile inapelekea ni kwa sababu ya msukumo wa damu, hali ambayo inatengeneza high pressure katika mwili. Hiyo ni dalili ya tano. Lakini dalili ya sita ya mwanamke bikra, unapomwingilia ni lazima atoke damu. Na damu tunayoizungumzia hapa, tunazungumzia ile damu nyekundu yenye asili ya uweusi, yani damu nyekundu iliyokomaa, damu kali zaidi ya rangi nyekundu, damu ambayo ukiiona mwenyewe unaona yes, this is damu. Kwa kimsingi ni kwamba lazima atoke damu, na utokaji wa damu unatofautiana. Wapo wanaotoka damu nyingi, lakini wapo wanaotoka damu ndogo, na hii itategemea na jinsi maandalizi na jinsi ulivyomuingilia katika utoaji wa hiyo bikra. Kwa hiyo swala la damu katika utokaji watofautiana. Lakini dalili ya saba ni lazima mwanamke awe na maumivu makali. Yaani ni lazima apate maumivu makali. Sasa katika maumivu makali itategemea na jinsi ambavyo wewe utakavyomwingilia. Itategemea na jinsi wewe utakavyomwingilia na jinsi ambavyo umeweza kumtengeneza kisaikolojia. Hii ndio itampelekea yeye kuwa na maumivu makali, maumivu ambayo yatamfanya daima ayakumbuke maishani mwake mote. Hii ni dalili ya saba. Dalili ya nane ni mwanamke msikivu na mweledi. Yaani ni mwanamke ambaye huwa hana wivu usiokuwa na maana. Kwa sababu gani hana wivu usiokuwa na maana? Daima wivu wake huwa ni wa kawaida. Tukumbuke ya kwamba wivu unaletwa na dhana mbaya ya mtendaji. Yaani daima mtu ambaye ana wivu kwa mwanamke au ana wivu kwa mwanaume ni mtu ambaye anakuwa na asili ya utendaji. Kwa hiyo vile ambavyo anavyovitenda anajenga dhana na taswira ukiamini kwamba na mwenzake pia anaweza akatenda vitu ambavyo kwa mwanamke bikra havipo. Kwa sababu vitu hivi ili vijae kwenye moyo ama akili ya mtu ni lazima bishara njema ya utendaji au hata kuhadisiwa kuwepo kwa mtu. Lakini mwanamke bikra vitu hivi anakuwa havipo kichwani mwake. Kwa ni vigumu sana kumjengea wivu mtu ambaye vitu ambavyo kwa mtu havijui. Kwa hiyo huwa ni muelewa. Lakini ya nane, tunarudi hapo hapo kidogo. Mwanamke bikra wivu wake huwa ni wa chini sana na daima huwa haukeri na wala haumizi kabisa. Na hii ni kwa sababu si mtendaji wa hisia, bali yeye ni mtendaji wa kusikia na kuona. Kwa sababu hisia zake zinakuja, lakini kwa kiwango kidogo, ambazo zinampelekea yeye kutokuwa na wivu, kwa sababu bado hajafikia swala utendaji kwenye mwili wake. Kwa hiyo ana kina kidogo cha hisia, cha matamanio, kumtamani mtu na kumjengea dhana ya kwamba anamsaliti au anamchiti, kwa sababu ni vitu ambavyo kwake kichwani mwake havipo na hajawahi kuvifanya. Kwa hiyo ukiangalia sekta ya wivu wa mwanamke ambaye ni bikra huwa ni mdogo na haumkeri mtu na Wala haumkwazi mtu. Dalili ya tisa. Dalili ya tisa ni kwamba mwanamke bikra huwa ana upendo wa dhati kabisa. Tunapozungumzia upendo wa dhati, tunazungumzia ule upendo wa moyoni, na ndio maana wanawake wote leo wanaotoa historia ya matukio yaliyopita na wakaumizwa mpaka wakatamani kufanya mambo wasiyoyategemea ni kwa sababu ya wanaume wao wa kwanza waliowapenda. Kwa maana huwa ana mapenzi ya dhati kabisa, na wala hana mapenzi ya kubabaisha, wala hana mapenzi ya uongo, na huwa ni mtu ambaye anapenda kuona mwenzake anafurahi katika upendo wake. Hiyo ni dalili ya tisa. Dalili ya 10 ni kwamba yupo tayari kutoa chochote ili hali kumwona mwenzake ana furaha, kwa sababu hajali chochote mbele yake isipokuwa upendo, na chochote anachokiona mbele yake haoni isipokuwa mtu ambaye anampenda. Na ukiangalia wanawake wengi waliokuwa na kauli kuwanyamazisha midomo hata wazazi wao ni wale mabikra waliowapenda wanaume zao. Hawa ni katika wanawake ambao wanajua nini wanachokifanya katika mapenzi. Ikitokea mwanamke ambaye akakosa ubikra, dhamana hii ya upendo wa dhati huwa inatoweka kwa sababu ya maumivu na mateso aliyopitia. Lakini mwanamke bikra ni mwanamke ambaye daima upendo wake huwa ni wa kweli, na upendo wake huwa ni wa kweli kabisa katika asilimia zote, kwa sababu hakuna anayemfikiria zaidi ya yule ambaye yuko mbele yake. Ya 10 ni mwanamke mwenye msimamo. Anaweza akacheka na mwanaume lakini asimcheke naye kimapenzi. Anaweza akazungumza na mwanaume lakini asizungumze naye kimapenzi. Ni mwanamke aliyosimama katika misimamo yake, katika kuamini kila anachokifanya ni sahihi. Dalili ya 11 ni mwanamke asiyejali na wala asiyekuwa na aibu mbele za watu. Tunazungumzia asiyejali na wala asiyekuwa na aibu, maana yake ni kwamba yeye vyovyote alivyo huwa anajiamini kwa asilimia zote. Tofauti na mwanamke ambaye tayari ameshajua ngono ni nini, ameshajua wanaume ni nani. Lazima atakapokuwa na wanaume mbele lazima ajiweke smart, avae vizuri. Tofauti na mwanamke bikra. Mwanamke bikra huwa hajali, vile alivyo ndivyo vile anavyofanya. Hajui kwamba vile anavyofanya ni kupunguza au ni kuongeza kwa kitu fulani. No, huwa hajali na anapita popote na anavaa chochote. Hii ndo sifa ya mwanamke bikra. Dalili ya 12, mwanamke bikra huwa ana asili ya kiburi, yani kwa maana asili ya jeuri. Na hii ni kutokana na jinsi alivyo ndio inavyompelekea vile, na zaidi inaongezeka zaidi kutokana na kujiamini. Akiamini vile anavyofanya ni zaidi ya vile anavyoona. Kwa hiyo daima huwa ni mwenye kiburi, na kiburi chake kinasababishwa na misimamo yake. Kwa hiyo endapo utamwendea kinyume na vile matarajio yake yalivyo, basi kiburi ndipo sehemu yake kinapotanda. Kwa hiyo mwanamke bikra, kiburi ni sehemu ya maisha yake. Dalili ya 13, mwanamke bikra huwa ni mtu ambaye si msemaji, daima huwa ni mwitikiaji, huwa hana sifa ya kusema. Ukimwona mwanamke bikra ametumia mdomo kusema, basi ujue ni katika stori za kawaida, basi ujue ni katika simulizi tu za kawaida. Lakini ukimzungumzia sehemu ya mahusiano, huwa si mzungumzaji zaidi, ni msikilizaji. Huwa hana zaidi ya kukusikiliza. Hii ni sifa ya mwanamke bikra. Otherwise zaidi atakwambia sijui, sielewi, amemaliza. Lakini huwa hana sifa ya kuzungumza chochote katika kile utakachomwendea kwenye swala zima la mahusiano. Dalili ya 14 ni mwanamke ambaye anapenda sana mazungumzo ya mapenzi, ingawaje ndani yake ni mwingi sana wa kusikiliza kuliko kuongea, lakini huwa ni mpenzi sana anaposikia au anapoona watu wanasimulia mambo ya mapenzi. Na hii ni kwa sababu ugeni wake inampelekea kutaka kujua mambo mengi sana, hali ambayo inampelekea yeye kama yeye wakati mwingine hajui kama anajifunza vitu ambavyo ndani yake vina faida kwa asilimia fulani, hali ambayo baada ya kujua inampelekea yeye kutaka kujua zaidi kiundani, lakini ndani yake inakuwa na hali ya uoga na huku akiogopa pakubwa sana. Kwa dalili hii ya 14 humfanya mwanamke Dalili hii ya 14 humfanya mwanamke kufungua ubongo wake katika kutaka kujua mambo mengi zaidi yanayohusu masuala nyeti ya mahusiano, ili hali aweze na yeye kufanya practice katika swala zima la ngono. Hizi ndizo dalili 14 za mwanamke bikra. Naitwa DEDEDSHUD, asante kwa kunisikiliza.